Marekani katika kitu ambacho anajinasibu nacho sana, na kwenye hii mikakati ndio anakitilia debe, pigia debe sana, na sababu ya kumlaumu Mchina kwamba yeye amekwama ni demokrasi na uhuru wa raia. Sasa ni hadaa tu, ni hadaa tu, kwa sababu kwa vipimo vyote vya demokrasi na uhuru, Marekani anachohangaikia kitu kimoja tu, maslahi yake. Ukitimiza maslahi yake anavyotaka yeye, basi katika kiwango cha dola, na sio kwamba wewe sijui nini nini nini. Na nchi ambazo zitapingana naye yeye alafu zikawa sio Waislamu, na wawe wao wenyewe na wenyewe wanapinga Uislamu, lakini wanapingana na maslahi yake, yani wanapambana na ubepari, wale watakuwa maadui zake. Sasa ukitazama historia na utendaji wa Marekani, huwezi kusema kwamba yeye anawapenda Waislamu, anawachukia Waislamu. Yeye anapenda maslahi yake tu. Kwa upande wa Cuba ameiletea vikwazo vya kila aina mpaka leo. Nini sijui mara gaidi, mara nini, mara nini. Ye mwenyewe amebeba magaidi chungu mzima, amewatetea. Haki za binadamu hizo anazosema kwamba yeye ni human rights na hivi na hivi, yeye nchi yake na huku kote mpaka hivi kwenye mpaka hii ya sasa hivi anasema bwana hatokubali watu wake wapelekwe kwenye mahakama ile ya kimataifa ile. Kwa nini? Kwa sababu ni maharamia, wanavunja nani haki za watu duniani. Hayuko tayari. Kwa nini? Kama nilivyosema, yeye ni taifa la kipekee, kwa hiyo watu wake hawezi kushtakiwa, wanafanya. Kwa hiyo nchi inayo nani iwe haina demokrasia ya kifalme, unasalimu amri, we rafiki yake, unafanya anachotaka. Nchi ya Kiislamu unafanya demokrasia, wanachaguliwa mtu anayetakiwa na wananchi, adui yake. Kwa hiyo hangaiki kabisa na urafiki wake na uadui wake, ni maslahi yake. Sasa upo kweli vile vile kwenye ile kwamba kwa Waislamu kuna mambo chungu mzima ambayo Marekani, na mshasema kwamba Marekani wanahangaika nayo kuyafanya, nayo ni very very serious, hasa kwa ulimwengu wa Waislamu, ni kwamba ifanyike jitihada duniani ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na Uislamu bila Waislamu. Nipewa mashirika makubwa makubwa ya kufanya utafiti namna gani tunafikia jambo hili. Sasa hilo si jambo dogo, ni jambo kubwa. Yaani Uislamu ubakie ni kitu cha shauku ya kujua kihistoria, kulikuwa na watu walikuwa Waislamu, walikuwa wanafanya dini hii na hii, lakini hawapo. Kila kitu katika kila namna wawe kama sisi. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unagombana na mtazamo wao katika mambo mengi. Katika mambo mengi. Ile kwamba nani anaamua kipimo cha lipi la sawa sawa, lipi si la sawa sawa. Sasa hapo waweze kukubali. Kwa hiyo wanakuwa na ugomvi wa ile, na mtu anang'ang'ania hilo anaonekana hafai. Lakini wako tayari, kama alivyosema Merkel, Chancellor wa Ujerumani. Ujerumani kwa sababu ya tatizo hili la idadi ya watu, yani ya kuzaana, aliamua kuchukua wale wakimbizi wa Syria wengi tu, kiasi cha kupata lawama kwenye baadhi ya wananchi wa Ujerumani. Bwana, watuletea watu Waarabu, Waislamu, watabadilisha utamaduni wetu. Akasema ni kizazi kimoja tu basi, au wote tutakuwa Ujerumani, kwa sababu sisi ndio tutakaowalea watoto, watoto wao watasoma kwenye shule zetu, tutatoa mafundisho yetu na hivi. Kwa hiyo watakuwa Ujerumani. Wanasema hivi kwa sababu wakati wa vita kuu ya pili kumekuwa na idadi kubwa ya Waturuki wako Ujerumani. Kwa hiyo sasa hivi wale ni Wajerumani.
Ni Waislamu lakini Wajerumani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba baada ya muda fulani una sasa Uislamu kuna mambo unasimamia kwamba bwana ushoga hapana, msimamo mkali, lakini wao na wenyewe wana mkakati wao namna kupambana na Waislamu, kwamba moja, uanzishwe utaratibu wa kuwabeba Waislamu ambao wenyewe wanaita ni moderate Muslims, wapewe nguvu kuepuka wale siasa kali. Siasa kali ni kama nani? Kama ISIS. Sasa unaona wakati Marekani yenyewe ndiyo iliyo commission chuo kikuu kule Marekani, amekitaja huyu bwana nani kwenye nani yake, kuandika vitabu vilivyotumika Afghanistan kuwafanya wale watu wawe siasa kali. Walitoa 4 million, US, $40 million wamecommission kile chuo cha ndani ya Marekani kule cha kuandaa vitabu vya hesabu vya nini kuanzia kindergarten kwenda juu, ambavyo vitafanya wale wawe na chuki na watu ambao sio Waislamu. Hao ndio wanakuja wanasema bwana, sisi bwana, sisi nani Waislamu sijui na nini na hivi. Kwa hiyo sasa si kweli kwamba Marekani inahangaika na Waislamu katika ngazi hiyo, isipokuwa wao wanataka tu kila mtu afate line ambayo wao wanayo. Sasa kiuchumi na kimafundisho, mafundisho ya Uislamu hayaoani moja, yani sio kila kitu kwenye nani. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwenye mfumo ule wa kibepari huku kwenye Uislamu yanakubalika, lakini yako mambo mengi sana ambayo hayakubaliki kabisa kwenye Uislamu, ambayo wao sasa hawachukii kwa hayo, wanawachukia kwa ule msimamo ambao utakwenda kinyume. Kama mtasalimu amri, hawana ugomvi na nyinyi, lakini kama mtakuwa mnashikilia mambo ambayo hayaendi sawasawa na wanavyotaka wao, na mengi sasa hayaendi sawasawa na wanavyotaka wao, na kwa sababu hiyo sasa imekuwa hivyo. Lakini inategemea lebo, na hii lebo inategemea nini? Inategemea kitu kimoja tu. Marekani haiwezi kusurvive bila kuwa na adui. Ukitazama kihistoria ndio unaona huko nyuma, sawa, alikuwa huyo mkomunisti, lakini kama nilivyosema hapa nyuma vile vile Wakatoliki walipata tabu sana, lakini kwamba tutafute adui mwingine imekuja baada ya kuanguka kwa Urusi. Haikuwa kwamba ni kitu cha kwamba ni cha permanent. Sasa hatujui wakati gani watamtafuta nani awe adui mwingine kwa jambo lao. Kwa hiyo hiyo ni nataka tu niseme kwamba hawa watu wakati wote wanaweza kuamua ku switch off mtu yoyote akawa enemy lakini hawawezi kukaa bila adui. Ndio maana kama nilivyosema pale mwanzo, hawataki Urusi na Ulaya wakakaa vizuri kwa sababu watakosekana maadui. Lazima kuwe na adui ili yeye aweze kutumia zile nguvu za kijeshi na hivi, ambayo wale wanaomtakia kheri Marekani anamwambia kwa njia hiyo unapotea, chukua njia aliyechukua Mchina, imarisha mambo ya nani, mambo ya uchumi badala ya kuimarisha mambo ya vita. Lakini wao kuna kitabu ambacho kinaeleza maslahi yao kirefu sana na anavyonufaika wale wakubwa kubwa, cha huyu bwana anaitwa nani, Kill Chain, The Rise of High Tech Assassins. Sasa kwenye kitabu hiki huyu anaeleza namna ambavyo wale wakubwa wale kwenye ile maeliti wa nani wanavyonufaika na haya masilaha, na hii anaeleza namna mauaji ya kutumia drones yalivyoua watu wengi wasiokuwa na hatia duniani kwa sababu tu ya kutest mambo yao ya nani. Kwa hiyo sasa hii jambo wao hawezi kuacha, na kama alivyosema yule Colin Powell, hii biashara sisi bwana hatuwezi kuiacha, tunaipenda hii, inatusaidia sana kwenye mambo ya. Kwa hiyo kwenye Uislamu yako mambo mengi ambayo ya mambo ya riba haya, mambo ya kukataa nani ya ushoga, mambo ya uchumi, dhuluma, mambo ya kuacha social services, kwa sababu katika Uislamu yako mambo ambayo hatakiwi mtu kuulizwa ana pesa kiasi gani. Moja ni elimu.
ambayo kwa kibepari haikubaliki. Elimu ni haki ya kila mtu bila kuulizwa ana pesa kiasi gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ya makusudio ya sheria ya Uislamu ni kuhifadhi akili. Na kuhifadhi akili sio tu kwamba mtu aache kunywa pombe. Kuhifadhi akili ni pamoja na kuifanya akili iweze kufikiri sawa sawa. Asiwe mtu kwamba anaamini kwamba mtu akiwa albino ukimkata mkono unakuwa tajiri. Hiyo ni maana yake akili mbovu. Sasa na akili ile haiondoki kwa, inaondoka kwa mtu kupata elimu ya sawa sawa. Mtu ambaye anaamini yeye anaweza kupata tu utajiri, sijui kuna mtu akiwa na kipara ukifanyaje sijui, hakuna. Au kamari kwamba hii bwana ni haramu, haramu mutlak. Huwezi kuzalisha mali wewe unacheza makorokoro unafanya hivi ndio inapatikana. Hakuna. Pesa inapatikana kwa kuzalisha utajiri na mali inapatikana kwa hiyo elimu inakuwa ni haki kwa maana hiyo. Lakini vile vile afya si kitu ambacho mtu anaulizwa pesa, kwa sababu ni haki ya kuishi. Kama mtu anakuwa na haki ya kuishi, basi vile vile haki ya kuishi sio tu kwamba mtu kuliwa na al-qiswasu haku peke yake. Watu wanakufa vile vile kwa kukosa chakula, kwa kukosa matibabu. Kwa hiyo mambo yote haya ambayo yanahifadhi uhai na nini ni kwa hiyo utaratibu wake katika Uislamu ni tofauti, kwamba ni mambo ambayo yanakuwa chini ya wajibu wa kijamii ambao kila mmoja anakuwa na haki nayo ili awe na haki ya zile nyingine. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yana, lakini hayo sio anayehangaikia nani Marekani. Marekani yeye fanya utakavyofanya, lakini kama huja katika kitu ambacho Mchina hajiepusha ni kugombana na Marekani, haijamsaidia kitu.